Haleluya.
Amen.
Tunakupima kama wewe ni mtu mwenye imani kwa kukusikia unavyoongea. Tukikusikia unavyoongea, tukakuona unavyotenda, tunasema wewe una imani au huna imani. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Yaani nikikuangalia unavyozungumza, nikakuangalia unavyotenda, nitasema wewe una imani au huna imani. Na bila kumung'unya maneno, imani ndiyo mkono wa kupokelea kutoka kwa Mungu. Usipokuwa na imani hutapokea kutoka kwa Mungu, kwa sababu imani ndiyo mkono wa kupokelea. You want to be healed, unataka kuponywa, lazima uwe na mkono wa kupokelea uponyaji. Unataka Mungu akuinue, Mungu akutajirishe, lazima uwe na imani, uwe na mkono wa kupokelea. Haleluya. Imani unayozungumza yaendane na unachotaka kitokee. Hapo nimesikika?
Amen.
Yale unayoyazungumza yaendane na unachotaka kitokee. Kama unataka kuwa na biashara kubwa, unayoizungumzia ile biashara unavyoizungumzia iwe ni sawa na kile unachotaka kitokee. Unavyoiona akilini mwako iwe ni vile vile kama unavyotaka itokee. Mazingira yanakukatalia. Umechukua mzigo, umeenda umeuza, umepata hasara. Lakini ukirudi nyumbani unataka uache ile biashara, unasikia imani ikikwambia hapa sio mwisho wako. Chukua mzigo huu, rudi tena kesho. Unaanza kuwaza, hii hela nilikuwa angalau nimeitunza, angalau nisaidie kitu fulani. Unashangaa unaambiwa uchukue hiyo hela tena ukanunue mzigo uuze. Akili na kukatalia kwa sababu ya uzoefu ulioupitia. Umepata hasara mpaka mtaji umekufa, lakini ulikuwa na kafaida fulani ulikuwa umesave kwenye kibubu mahali fulani umetunza, alafu unaambiwa vunja kile kibubu kanunue tena mzigo huo huo, rudisha sokoni. Imani ikikwambia hivyo, hata kama akili imekataa, wewe fuata imani inachokuelekeza. Haleluya, haleluya, haleluya.